Jamani, huyu dada anaitwa Neema. My friend alikutana na mtu katika shughuli hizi, harakati za kimtamtaa hizi, akawa analalaga naye, akiamka asubuhi anasikia vitu vinamuuma, uchi unavuta. Kumbe yule baba alikuwaga analijoka linamuingilia. My friend, huyu dada anasema alikuwaga anafanya kazi kwenye massage. Alipokuwa anafanya kazi kwenye massage, kuna siku moja bosi wake akamwambia hivi, akamwambia mdogo wangu, nimekupenda, unajua nakupenda sana, sijui unafanya kazi vizuri, wewe ni msikivu, kuna mteja anataka nikupe. Akampa huyo mteja. Akaenda kukutana na mkaka mzuri. Kwanza mkaka anaonekana ana hela, mkaka anayenukia pesa. Ni wale wakaka ambao ukiwaona tu wananukia pesa. Achana na wao ambao ukikutana nao bwana wewe wakifanya hivi nguo unaona vumbi. Hapana, ni mkaka ambaye ananukia pesa. Wakaenda wakakutana. Walipokutana wakaongea vizuri, wakapiga story, wakafanya ya kufanya. Huyu kaka akawa amempa pesa walioelewana, akawa ameondoka. Alipofika huko aliporudi, sijui ni hotelini, sijui ndio hapo anapofanyaga kazi kwenye massage, bosi wake akapigiwa simu, akaambiwa please, naomba mwambie Neema arudi kwa sababu mimi nimempenda, nataka kuendelea naye kwa siku ya leo. Ni siku hiyo hiyo akawa ameambiwa wewe Neema rudi kule hotelini, mteja anakuhitaji. Neema akamuuliza nirudi hotelini, mteja ananihitaji, mbona nimetoka huko sasa hivi au subiri kwanza nitaenda? Akamwambia no, amesema uende sasa hivi. Neema kiguna njia piku piku kaenda karudi zake kule hotelini. Kafika kule mkaka akamwambia, yani ulivyoondoka roho yangu ilikuwa inaniuma, yani nisingeweza kukaa bila kukuona, kwa hiyo naomba tukae hapa mpaka kesho. Wakakaa wakafanya ya kufanya. Wakapiga pia story, kaka akawa anamuuliza unafanya kazi gani? Neema akamwambia ukweli kwamba mimi nina pamoja na hii kazi ninayofanya mimi nina boutique, na kweli dada alikuwa na duka la nguo. Basi yule kaka akamwambia basi kwa sababu mimi nimekupenda na una akili nzuri, nimekupenda sana, nataka nikuongezee mtaji. Kaka akahesabu milioni 1 akampa Neema. Neema kesho yake akaamka akaondoka. Sasa bwana, alivyofika nyumbani akawa anaumwa huku chini kunauma, yani kunavuta kama yani sijui niwaambie nini. Anakwambia nilikuwa naumwa, yani uchi unavuta kama nimeingiziwa miti, yani kama mtu kachukua miti kaichomeka chomeka kwa jinsi nilikuwa naumwa na jinyongorota, yani nakuwa kama sijui ni kitu gani. Basi yule dada baada ya hapo anakaa siku mbili tatu anapona. Hakujua hilo tukio hata hakuliunganishaga na yule kaka. Akapona, akachukua ile pesa akaenda akaiunganisha kwenye biashara. Anakuambia hiyo pesa aliyopewa milioni 1, anakumbuka alikuwa ameiweka, akachukua 800,000 akaenda akaiweka kwenye biashara. Mamake akampigia simu akamwambia mjomba wako anaumwa, kwa sababu mama yake ana huyo mjomba wake ambao ndio wako wawili. Akampigia simu akamwambia mjomba wako anaumwa nini nini, na si unajua mimi ndio namhudumiaga, kwa hiyo nisaidie mwanangu kama kuna uwezo. Si akawa amebakiwa na ile 200,000 mkononi, akachukua ile 200,000 akamtumia mjomba wake. Guess what ndugu yangu, kesho yake asubuhi anapigiwa simu, yule mjomba anakufa, amekufa. Mamake anampigia simu anamwambia Neema, unajua nimetuma ile hela imepelekwa hospitali tukalipia, alivyoanzishwa tu huduma akafa. Matokeo yote hayo hakuyaunganisha na yule kaka. Basi akaendelea na biashara huku yule kaka anaendelea kwenda kuonana naye. Yaani anakuambia yule kaka alikuwaga akikaa ndani ya wiki ananipigia simu, ndani labda wiki mbili ananipigia simu. Sasa huyu dada anakuambia pamoja na kila kitu alicho notice, ali notice kwamba kila akikutana na huyu kaka akipokea pesa yake, yani kama kuna kitu ambacho anaenda kukifanya kitaharibika. Anakuambia alikuwa anapewa pesa, na unajua kilichokuwa kinamfanya hata bado aendelee kuonana naye ni kwamba yani pamoja na kwamba vitu vinaharibika, lakini huyu kaka bado anaendelea kumpa pesa nyingine. Kwa hiyo ni kwamba anampa pesa ambayo anaitumia kwa hapa hapa, lakini hiyo pesa haiwezi kumsaidia chochote. Basi anakuambia ndani ya miezi 6 ambayo amekuwa na yule kaka, pamoja na kwamba alikuwa anampa pesa, alifunga duka lake la nguo. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakwambia alianza kuibiwa, kila mfanyakazi anayepata ni kichefuchefu, wateja hakuna. Yani alipata shida hapo kuumwa. Anakwambia kuna kipindi akaenda huyu kaka akampigia simu akamwambia nataka nikae na wewe, kwa sababu kaka anasema ni mtu wa kusafiri safiri. Akamwambia nimekuja huku mkoani kwenu, maana walikuwaga wanakaa wapi? Walikuwa Mwanza huko. Huyu kaka akamwambia nataka nikae huku Mwanza kama wiki, kwa hiyo nataka nikae na wewe kama wiki. My friend, wakakaa ndani ya wiki hapo Mwanza, unaambiwa alikaa ndani ya wiki. Alipokaa naye kwanza hakuumwa, sijui unanielewa vizuri, hakuumwa.
Baada huyu kaka kuondoka, huyu dada aliumwa, akaenda akalazwa hospitali mpaka akapata shida kwenye kizazi. Yaani alivyoenda hospitali akaenda kupima akaambiwa si umepata shida gani, shida za kidokta hizo, alinitumia mpaka hivyo vyeti na kuambia shida za kidokta hizo. Anaambiwa ni kama ungechelewa tu kuja hospitali, kizazi kilikuwa kinapata infection. Kwa sababu yani inaonekana kuna uchafu ambao sisi wenyewe hatuwezi kuidentify ni uchafu wa aina gani, lakini huu uchafu ungeendelea kukaa nao kwenye huku ungeharibika kizazi. Neema alisikia? Neema hakusikia kwa sababu bado ana shida, bado anahangaika my dear, bado yani my friend akawa bado anaendelea kuonana na yule kaka. Sasa bahati nzuri, niseme bahati nzuri au bahati mbaya, kwanza unajua matatizo yalivyokuwa anamuandama andama hivi, haya matatizo yakamuandama mpaka akafukuzwaga pale kwenye kazi aliyokuwa anafanya, ile kazi ya massage, akawa amefukuzwaga pale, akawa amefunga botiki, akaenda akakaa nyumbani. Baadaye akawa amepata kazi sehemu nyingine, kazi tu ya kawaida, akawa ameachana na hayo mambo, lakini huyu baba bado akawa anaendelea kumpigia. Sasa siku moja akakutana na mkaka mmoja hivi, akamwambia unajua mimi nimekupenda, nataka nikuoe, like nataka nikuoe haraka haraka. Mimi sitaki masuala ya mahusiano, sitaki masuala ya nini, nataka nikuoe. Lakini kila mtu atabaki na dini yake. Neema anakuambia nilisikia kama kuna roho inaniambia kwamba natakiwa niokoke, kwa sababu alikuwa tu dini Mkristo wa kawaida, lakini alikuwa anaitu kuna roho inamuita aende akaokoke. Basi akaenda akaokoka mwenyewe, akaongozwa sala ya toba. Kuna mama ambaye ni mama kiongozi hapo kanisani, akawa ameongea naye, akamuelezea maisha yake yote aliyopitia. Mama akamwambia usijali, nitakuongoza sala ya toba, nitakuombea. Uzuri akafunguka akamwambia kila kitu. Sasa kama unavyojua njaa haziishi. Siku hiyo kaka akampigia simu. Hapo ni baada ya kuongozwa sala ya toba na ni baada ya kuolewa. Akapigiwa simu na yule kaka. Neema anakuambia yani kuna nguvu ambayo pamoja na kwamba yule kaka alikuwaga, nilikuwa najuaga kabisa kwamba yule kaka nikikutana naye kuna vitu ananifanyia, nikikutana naye maisha yangu yanaharibika, nikikutana naye huku chini kunaharibika, kunanuka kama mzoga, lakini bado anaendelea kwenda kuonana naye. Sio, unanielewa my friend? Akawa ameenda kuonana naye. Alipofika, yes, kumbuka hapo kashaenda kusali sala ya toba, kasha like yuko vyede kiroho. Jamani, hata kama unafanya malaya omba tu. Alivyoenda kuonana naye, alivyofika tu mlangoni kaka akashtuka. Yaani alivyomuona tu akashtuka, akarudi nyuma. Neema akamuuliza kuna shida gani, akamwambia hapana, hamna shida yoyote. Basi akaenda akaingia. Walivyoingia yule kaka haraka haraka hakutaka hata apumzike, akaenda akamchukua akampeleka kitandani, akamwangusha hapo, akafanya ya kufanya. Huyu kaka akawa ameinuka, lakini ameinuka amekuwa kama mtu ambaye yuko disappointed. Anakuambia mwanzo yani alikuwa akimaliza tu kufanya anaanza kumsifia, sijui mpenzi wangu, sijui nini, you are very sweet, kimpanda kimeshuka. Lakini siku hiyo kaka aliinuka akiwa amekunja sura na kuambia yani kama like he was disappointed, mpaka alikuwa anamuonyesha kabisa kwamba I'm very disappointed. Roho ya Mungu anafanya kazi. Basi huyu Neema anakuambia hivi, nikaenda nikaoga, lakini rohoni roho ikawa inaniuma mno, yani roho ikawa inaniuma, roho ikawa inanisuta, yani nikawa naambia Mungu nisamehe, nafanya hivi japokuwa nafanya hivi mambo siyapendi, lele hivi. Akawa ameongea, ameomba vitu vingi sana. Sasa wakati anaomba akapitiwa na usingizi. Sema usingizi aliokuwa amepitiwa sio ule usingizi wa deep. Kuna huu usingizi ambao kama mtu ashapitiwaga na jina, kama ushapitiwaga na jinamizi utakuwa unanielewa. Kuna usingizi ambao unakuchukua alafu unakuwa bado uko macho, yani ni kama uko macho alafu umelala, yani kila kinachoendelea kwenye mazingira yako unakisikia na unakisikia na unajua kabisa, lakini kuamka uwezi, mwili unakuwa kama uko stiff. My friend, Neema anakuambia nilimuona yule kaka akiwa ametoka bafuni, alivyoenda kuoga akatoka bafuni akawa amerudi. Alivyokuwa amerudi alikuwa na nyoka mkononi, amemshikilia hapa, amemweka hapa kwenye dudu, yani amemshika kama ndio dudu lake. Nyoka. Huyo nyoka, huyu kaka akashuka sababu alikuwa uchi. Alienda akanafu akawa amekuja amelala hapo kitandani yuko uchi. Huyu kaka akawa amemshika yule nyoka, anataka muingize Neema kwenye uchi. Sio, unanielewa vizuri? Anataka muingize Neema kwenye uchi, lile nyoka likawa linaogopa. Unajua like anataka alipeleke kwenye uchi wa Neema, lakini lile joka likawa linaogopa, likawa linakwepesha, linakwepesha, linakwepesha. Neema akaanza kusikia sauti za ajabu. Huyu kaka akaanza kuongea na hicho kiumbe ambacho kilikuwa kinataka kimuingilia huyu binti. Mbona hutaki kumuingilia? Fanya mambo aondoke. Huyu nyoka akawa anamwambia wewe, kwani hujaona kinachoendelea? Like hujaona kinachoendelea, hujaona kwamba huyu binti, hayuko peke yake leo. Huyu nyoka akaanza sasa, unajua huyu nyoka alichokifanya akaanza kumsokotea. Jamani, haya ni masuala ya kiroho. Simlazimishi kila mtu aamini.
Lakini nawaambia hivi, mambo yako mengi. Mimi si mtu wa maombi, mimi si mtu wa kanisani, but trust me, ninavyokuambia kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vitu vingi sana. Unapokutana na mtu alafu vitu vyako haviendi, haviendi tu kwa sababu umekutana naye. Kuna vitu ambavyo mnafanyiwa, yani kuna vitu ambavyo tunafanyiwa kwenye ulimwengu wa kiroho ambavyo sisi hatuvioni. Lakini huyu binti kwa neema ya Mungu ambayo alikuwa anaomba, Mungu akampa hiyo neema ya kuona. Kumbukeni mimi sio mlokole, kumbukeni mimi sio mtu wa maombi, kuweni tu makini. Huyo nyoka sasa alipokuwa anakataa kumuingilia Neema, akaanza kujisokotea kwenye mwili wa huyo kaka. Huyo kaka akaanza kulia, akawa anasikia maumivu, akawa analia, anasikia maumivu. Huyu nyoka akawa anamsokota, anajisokota kwenye mwili wake, yani akawa anamfunga. Unajua vile nyoka anavyofungaga kitu kama anataka kukimeza, sio anataka kukivunja vunja. Neema si akashtuka. Akashtuka kabisa sasa ile akaamka. Alivyoamka yule akamkuta yule kaka yuko chini analia kwa maumivu. Alafu kumbuka kashakiona kitu ambacho kiko kinachoendelea pale. Akaanza kuomba. Alipoanza kuomba kaka akaanza kumwambia Neema, please acha, usiombe, usiombe, naomba uniache. Usiombe please, naomba uache, utaniharibia vitu vyangu Neema, niache. Akamwambia lakini hauko sawa, uone kinachotokea. Akamwambia haya mambo mengine hayakuhusu, naomba vaa, ondoka haraka sana. Huyu kaka Neema anasema akaogopa, akaogopa, akatetemeka, akasema Mungu wangu, mambo yasije yakaharibika hapa na mimi nikaja nikamezwa. Ikabidi aende hata kuoga hakuoga, ikabidi avae nguo zake my friend. Huyu kaka akamwambia hiyo pesa nitafanya nini, nitakutumia kwenye simu. Kumbuka alipofika pale alimuona kaka akiwa na pesa, kwa sababu alikuwa anafungua drawer, anafunga drawer na kufunga na ni kawaida yake, anampa hela mkononi. Yule kaka akakataa kumpa hela mkononi, akamwambia nitakutumia hela kwenye simu. Neema akatoka akaondoka. Anakuambia alivyoondoka akaondoka moja kwa moja kwa mchungaji wake ambaye ndio huyo mama wa kiroho. Akaenda akamuelezea, akamwambia binti yangu hilo jambo mimi nililiona. Huyo kaka yani tangu mwanzo alivyokuwa anakuingilia unasikia vitu vinakuuma, unasikia viungo vinauma, haikuwa yeye. Hizo ni vita za kiroho ambazo zilikuwa zinapigana ambazo wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Na hiyo pesa amekataa kukutumia kwenye, amekataa kukutumia, amekataa kukupa mkononi kwa sababu anajua angekupa mkononi ungeenda kuitoa sadaka, mambo yake yangeharibika. Ndio maana anataka kutumie kwa wakala ili usiende kuitoa hiyo pesa sadaka. Kwa hiyo inabidi sasa uongozwe dua ya uongozwe toba ya siku 9, Mungu akupe tu neema akuondolee, maana ulishaenda ni kama tena umeenda kujifuka nayo madude. Akafunga toba hivyo akamaliza. Alipomaliza anakuambia baada kama ya mwezi yule kaka akampigia simu. Akamwambia Neema, najua nimekupigia simu lakini najua utakuwa very disappointed, naomba tuonane tena. Anakuambia niliposikia naomba tuonane tena, roho ikawa imemshtuka pa. Naomba tuonane tena baada ya mambo yaliyotokea, baada ya ndoto nilokuwa nayo, baada ya nilichokiona, nianze kuumwa, nianze kufanya nini? Hapana, haiwezekani. Na nakwambia ile siku baada ya kutoka kwa kaka akaenda kwenye maombi, hakusikia tena yale maumivu ambayo huwa anasikia, hakupata tena shida. Sasa Neema akamwambia no, mimi siwezi kuonana naye, akawa amekata simu, amemblock kabisa, akawa ameacha hivyo. Guess what? Yule kaka alikuwa hajui anapofanya kazi Neema. Lakini Neema anakuambia baada kama wiki ya kumkatalia kaka na kumblock, akamuona kaka pale ofisini kwake. Yule kaka kaja anapiga magoti, anambia Neema please, naomba please, naomba tuongee, naomba tuonane, naomba twende tuondoke mimi na wewe twende sehemu tu mara moja, sio yani sitokuchelewesha, utarudi tu. Neema akamwambia hapana, sitaki tena, sitaki kuonana na wewe, mimi sitaki, yani ni like nimeokoka sasa hivi sitaki. Akamwambia please, naomba uachane na masuala ya kuokoka, mimi naomba tu tuonane na wewe sasa hivi. Anamuuliza tuonane na wewe, tuonane wewe na nani? No, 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 nimemaanisha naomba tuonane mimi na wewe tu, yani sio kwamba tunataka tukuone, hapana, ni mimi peke yangu nataka nikuone, naomba please, naomba tuende hotelini. Neema akamwambia mimi my friend sitaki kwenda. Bahati nzuri yule mama wa kiroho akawa anapita kwenye ile duka la Neema, ndio akamuona yule kaka amepiga, akamuona kaka amepiga magoti pale na watu wanashangaa, maana ni mbele za watu, ni sehemu ya city center. Yule kaka amepiga magoti chini, mkaka mzuri ana gari yake. Ndio yule Neema, ndio yule mchungaji kuja pale, anakuja anamuuliza Neema nini kinaendelea. Yule kaka alivyogeuka tu akamshika, yule kaka alivyogeuka tu akamuona yule mama, yule mama akawa anamsogelea kwa sababu alikuwa shy, na hao watu wa kiroho I think wanaonaga. Yule mama alikuwa akashika Biblia mkononi akawa anaanza kuomba taratibu taratibu, anamsogelea yule kaka. Unaambiwa yule kaka alikimbia kwa miguu, alikimbia speed ya 5G, alikimbia akaacha gari. Baada kama masaa mawili wanaona tu mtu kaja akachukua akaingia kwenye ile gari kawasha kaondoka. Anakuambia mpaka leo hajawahi kumuona tena yule kaka, hajawahi kumsikia, hajawahi kupigiwa simu. Lakini mama anamwambia yani leo huyu kaka alipokuja hapa alikuwa amekuja aje akumalizie. Yani alikuwa unaona jinsi alivyokuwa anakulazimisha twende twende, ni kwa sababu usingekuwa na muda wa maombi, usingekuwa na muda wa nini. Yani ni kwamba leo alikuwa amejipanga vizuri na hiyo mizimu yake au majini yake, wangeenda wakakumalizia. Kwa hiyo ndio hivyo, Neema anasema jamani, watu ombeni. Mambo mengi yanatokea sana kwenye hii dunia ambayo hamyajui, hamyaoni. Jamani ombeni, hata kama unafanya kazi haramu, ombeni, Mungu atawasikia.
Jamani, asanteni kwa kusikiliza, asanteni kwa kuangalia, asanteni kwa kusupport Lizzy. Jamani, endeleeni ku please comment, like, subscribe kwenye chaneli yangu kwa ajili ya story zaidi. Jamani, nawapenda wale watu ambao huwa mnaangalia story zangu mpaka mwisho, jamani, ambao mnatoa ushauri wa maana, mnatoa maoni ya maana kwenye akaunti zangu, na kuna utaratibu ambao nataka niuandae kwa ajili ya nitakuwa nawataja majina mmoja baada ya mwingine.